Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa tungo za Injili. Hii ni P-HAKI TV. Leo tuko na mwalimu wa kwaya lakini pia ni mtunzi wa nyimbo za Injili, anaitwa Deo Mhumbila, na leo tutafanya uchambuzi juu ya nyimbo yake ambayo ameitunga inaitwa UNIPONYE ROHO YANGU. Na mwalimu, kwa nini UNIPONYE ROHO YANGU? Tuanzie hapo.
Hapo hapo jamani, bado niko katika lile hitaji ambalo najiona kwamba nadaiwa la kwamba basi ikifika siku ya Jumapili misa iende vizuri, yale maneno yanayotakiwa yawepo basi yanawekwa katika wimbo. Na hii zaburi ilikuwa inahitajika siku hiyo, na bahati mbaya sana wiki hiyo nilikuwa mgonjwa na sikuwa na zaburi hiyo. Kwa hiyo nilipopona katikati ya wiki, nadhani ilikuwa Alhamisi hivi, ndio nikaenda kwenye mazoezi nikaambiwa kwamba bwana, hatuna wimbo wenye hayo maneno, sasa tunafanyaje? Da. Kwa hiyo hapo hapo nikasema ngoja nitengeneze tuni moja hivi ya kiushikaji haraka haraka. Kwa hiyo nikamwambia jamani, muhakikishe kwamba mnaweza mnashika, kwa sababu sina kalamu wala sina karatasi. Kwa hiyo nikajaribu kutengeneza tuni ya sauti ya kwanza, nikamwambia waimbe waimbe, wakati mimi nafikiria sauti ya pili, ya tatu, ya nne vizuri. Tulipomaliza nikamwambia kaeni mkumbuke. Basi tukawa tunakwenda. Bahati nzuri nyumbani kwangu ni kama viwanja viwili tu kutoka hapo kanisani. Kwa hiyo tukawa tunasindikizana tunaenda mpaka nyumbani, wanaimba hiyo kitu. Mimi nikakaa nikaandika, alafu nikamwambia haya, nendeni. Haya maimbilizi tutayafanyia basi siku ya Jumamosi ili tumalizie wimbo mzima na kila kitu. Kwa hiyo basi ndivyo ulivyokuja kusimama, na Jumamosi tukakutana tukaumaliza vizuri, Jumapili tukawimba. Sasa bahati nzuri wimbo ukaonekana ni wimbo mwepesi kabisa, na watu wakaushika mara moja, na tukashangaa kwamba kanisa zima likawa na tujoin. Nikasema haya, leo hii ni mojawapo katika nyimbo ambazo watu wananikumbuka sana kwazo. Nao naimbwa hivi: Uniponye roho yangu, e Mungu wangu, kwa maana nimekutendea dhambi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni wimbo fulani mwepesi sana. Kwa hiyo mtu naimba mara moja, baada ya muda watu wengine wawili watatu wanakuja wanajoin pale, wanaimba wanaimba, mara mnajikuta kanisa zima mmeimba.
Sawa. Labda wakati umeutunga huu wimbo au wakati unatunga wimbo, je, unachukua muda gani kuwakaririsha sasa wale wanakwaya? Kila mtu ujue ana uelewa wake. Labda nyimbo inataka kwenda kurekodiwa labda siku mbili baadaye, na wewe tayari umeshaitunga, kuwakaririsha sasa wale wanakwaya inachukua muda gani?
Kwa kweli muda unatofautiana kutokana na kwanza, kwa sababu lazima kuwa na hiyo busara kuwajua wale watu wako wana uwezo kiasi gani. Pili, kuujua ule wimbo unaowafundisha. Kuna nyimbo nyingine unakuta ni nyepesi sana. Nilikuwa na bahati kwa wimbo kama huo ambayo nilifundisha Alhamisi, tukarudia Jumamosi, Jumapili tukawimba. Lakini kuna nyimbo nyingine huwezi kufanya hivyo. Unaona? Na ukweli wale watu niliokuwa nao walikuwa na uwezo mdogo sana, na wengi walikuwa ni watu wanaojifunza, hawajui kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuwa makini kweli kweli. Kwa hiyo hiyo inatokana na uwezo wa watu. Ukiwa na watu wenye uwezo kidogo mzuri mzuri, unaweza ukawafundisha wimbo hata ukawa mgumu mgumu kidogo, na mkatumia siku mbili tatu. Kwa hiyo mara nyingi unaangalia wimbo unaotaka kufundisha ukoje, hawa watu wakoje. Kwa hiyo unatengeneza sasa lile lengo lako kwamba huu kama tunataka kurekodi basi turekodi baada ya muda fulani. Kwa hiyo unaanza kazi ukiwa umetengeneza ile timeline yako na namna utakavyowawezesha kufahamu vizuri na nini, basi unajikuta kwamba sana sana kama ukikosea kidogo basi unakuwa umekosea labda kwa siku moja au pungufu kidogo, lakini mara nyingi ukishawajua watu wako unakuwa huna shida. Pamoja na ukiujua wimbo, kwa sababu
Uelewa wa watu wao wanakwaya unaweza kuchelewesha wimbo kutokamilika, labda kuweza kuanza kutumika rasmi.
Ni kweli, ni kweli, na ndio maana kwa kweli huwa nashauri mwalimu, usikimbilie kufundisha wimbo kwa sababu unaupenda. Angalia uwezo wa watu wako. Sasa je, watu wangu hawa wanaweza kaumudu katika, na kama wanaweza kuumudu katika muda gani? Ukiona kwamba ule muda kwa kweli ni mrefu sana, ni busara kuacha kwanza. Na kama unapenda sana basi unauhifadhi huku unaendelea kuwaimarisha ili wafikie sasa uwezo wa ku perform vizuri pale. Wasije wakauimba tu ukawa tu umekaa kaa tu hata haueleweki eleweki.
Labda ugumu wa wimbo unaweza ukawa kikwazo kwa mwanakwaya labda kuweza kutoshiriki kwa wimbo huo.
Mara nyingi unaweza ukamkatisha tamaa mwanakwaya, na ndio maana busara ni lazima itumike. Tunapofundisha wanakwaya, tukigundua kwamba wengi ni wana uwezo mdogo kiuimbaji, tunachofanya ni kuanzisha kwa nyimbo fupi fupi, nyepesi nyepesi, alafu kuongeza ugumu kidogo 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 mpaka unaona kwamba wanakuwa na uwezo wa kumudu nyimbo ambazo kidogo ni ngumu. Na saa nyingine hata ukiwaletea wimbo mgumu wenyewe wanafurahia kwa sababu wanajua sasa basi na sisi tunajitunisha mabavu kidogo. Basi ni vitu kama hivi.
Naam, mtazamaji wa P-HAKI TV, huu ni Deo Mhumbira, mwalimu wa kwaya lakini pia ni mtunzi wa nyimbo za Injili, tukifanya uchambuzi juu ya nyimbo yake Uniponye Roho Yangu. Huu ni wimbo ambao Deo Mhumbira aliutunga na kuweza kuimbwa. Kwaya gani labda wimbo?
Kwaya hiyo ilikuwa inaitwa kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Ilikuwa kwenye parokia ya inaitwa parokia ya Epifania pale Arusha, maeneo yanaitwa Burka. Bahati mbaya sasa hivi hiyo kwaya ni kwamba haipo, lakini wakati huo ilikuwa ni kwaya ambayo ilianzishwa na vijana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na kwamba uwezo wao kimuziki ulikuwa mdogo, lakini kulikuwa na ile damu ya uchangamfu. Kwa hiyo walijitahidi sana kwa kweli, na mimi nilikuwa najitahidi kuwapa nyimbo rahisi rahisi ili basi kujaribu kuwavuta. Unajua, mara nyingi unapokuwa na vijana katika mambo ya Mungu inabidi kujaribu kuwafanyia vitu ambavyo vitawafanya waendelee kupenda kuwepo. Sasa ukiwaletea manyimbo magumu utakuwa unafukuza.
Changamoto kidogo.
Kwa hiyo kwa kweli nilijitahidi na wao walifurahia kwamba okay, tunafanya kazi, tunaona kabisa kuna urahisi, kesho tunaongezewa challenge kidogo, hivyo hivyo mpaka tunafikia mahali na sisi tunaweza kufanya nyimbo ambazo zinaonekana kwamba ni ngumu. Kwa hiyo tulikwenda kwa mtindo huo.
Na mtazamaji, ulikuwa unatazama kipindi cha uchambuzi wa nyimbo za Injili na mwalimu wetu lakini pia ni mtunzi naye anaitwa Deo Mhumbira. Hii ni P-HAKI TV na huu ndo mwisho wa kipindi chetu cha uchambuzi wa nyimbo za Injili.